Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Wengi tunafahamu ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans ilipoteza mchezo wake wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League dhidi ya klabu ya MC Alger pale nchini Algeria kwa mabao 2-0. Na ikumbukwe tu kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans mchezo wake wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ilipoteza mchezo huo kwa mabao 2-0. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans michezo miwili mfululizo wamepoteza kwa mabao 2-0. Mashabiki wa klabu ya Yanga ni kama wamekata tamaa katika michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Wanaona kabisa Yanga jinsi ambavyo inacheza pengine inaweza isifike mbali zaidi kutokana na matokeo mabovu ambayo wanayapata. Na mchezo ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africans unafuata ni mchezo dhidi ya TP Mazembe, ambapo klabu ya Yanga wanakwenda Lubumbashi nchini Kongo kwa ajili ya kuzifukuzia alama tatu, na mchezo huo utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kule Kongo itakuwa ni majira ya saa 9. Sasa basi, mtazamaji Bongo Super Media, alama ambazo kabaki nazo Yanga mpaka sasa hivi za kunyang'anyia ni alama 12, kwa maana mchezo wa TP Mazembe wa nyumbani na ugenini, lakini pia mchezo Al Hilal wa ugenini na mchezo MC Alger wa nyumbani. Ikumbuke tu klabu ya Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kucheza mchezo wake na TP Mazembe Lubumbashi pale Kongo, itakuwa ni Saturday, kwa maana ni Jumamosi ijayo, siku ya tarehe 14 Disemba watakuja kurudiana na Mazembe siku ya tarehe 3 Januari, na baada ya hapo watakwenda kwa Al Hilal Omdurman mnamo tarehe 10 Januari na watamaliza na MC Alger nyumbani tarehe 17 Januari. Ili klabu ya Dar es Salaam Young Africans ifuzu ama ielekee katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, inabidi ishinde michezo mitatu, kwa maana kama kuna uwezekano wa kushinda mchezo wa TP Mazembe, basi Yanga inabidi ishinde mchezo wa TP Mazembe wa nyumbani na ugenini, alafu pia waje washinde michezo miwili ya nyumbani. Lakini ikatokea akashinda mchezo mmoja tu wa nyumbani wa TP Mazembe, lakini pia akaenda akashinda mchezo wa MC Alger, pia akaenda akashinda mchezo wa Al Hilal, basi klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao wataqualify moja kwa moja kuelekea katika hatua ya robo finali. Yanga inabidi ashinde mechi tatu ili aweze kufuzu. Je, ni mechi ipi na ipi? Mazembe wanaanza naye ugenini, kisha wanarejea naye nyumbani. Wanatoka hapo Yanga wanafuata Al Hilal, wanamaliza na MC Alger. Unahisi klabu ya Dar es Salaam Young Africans itaibuka na ushindi katika mechi ipi? Andika hapo katika sehemu ya comment.